Ramakoria bashakata rimo sekete makabashakata mantorobosaita mashakata rabasekete ramakoria bashakata rimo sekete matarabakosa. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, niko mbele zako Bwana kama kuhani wako katika zaa. Ninaliinua kundi hili Bwana mbele zako Bwana. Wewe wajua, Mungu wafahamu, ni nani mtu yule ambaye unywele wake umechomolewa, ni nani mtu yule ambaye ibilisi ametumia unywele wake kupanda hukumu na mabaya katika maisha yake. Nami ninakuja kwako Bwana na damu ya Yesu Kristo, nikiachilia damu ya Yesu juu ya iko kichwa, nikiachilia damu ya Yesu juu ya hiyo nywele, nikiachilia damu ya Yesu juu ya hayo maneno yaliyoachiliwa juu ya hiyo nywele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila namna ya uharibifu iliyopita kupitia unywele huo ninasimama kinyume nayo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kila nguvu za giza na mapepo kupitia hizo nywele katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toeka kwa jina la Yesu, achia maisha yake, toeka kwa jina la Yesu. Ninatuma moto juu ya hiyo nywele, ninatuma moto kwa jina la Yesu, ninatuma moto, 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 moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Kila namna ya uharibifu iliyofanyika juu yake ninaiteketeza kwa moto katika jina lenye uwezo la Yesu. Bwana, asante kwa kurudisha maisha yake, asante kwa kurudisha uzima wake na amani yake na ufahamu wake. Sifa na heshima Bwana wangu vina wewe. Asante kwa uaminifu wako katika jina lenye uwezo la Yesu Kristo wa Nazareti. Kichwa cha somo kinasema tamko la kinabii. Hebu sema tamko la kinabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutaenda kuangalia kwa kifupi sana kwa habari ya tamko la kinabii. Kuna unabii na kuna tamko la kinabii. Unabii unaweza ukawa ni ule ambao mtu kaonyeshwa na Mungu, alafu akaenda akatabiri kwa mambo yajayo, akasema ninaona kuna kitu fulani kimetokea, alafu akazungumza kwa habari ya yale mafunuo Mungu aliyompa ambayo yatatokea baada ya muda fulani, labda masaa, siku, miezi, miaka au vizazi vinavyokuja. Huo ni unabii ambao umetolewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kuna tamko la kinabii. Tamko la kinabii kazi yake moja kubwa ni kuweza kubadilisha hali iliyopo kwa majira yale yaliyopo. Bwana Yesu atusaidie sana. Tamko la kinabii linapotokea ni kwa ajili ya wakati huo. Halisemi kwa habari ya miaka inayokuja 1000 mbele, ila inasema kwa habari ya hali iliyopo wakati huo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna unabii ambao unatoka kwa ajili ya kutabiri mambo yanayokuja mbele, lakini kuna tamko la kinabii linalotoka kwa ajili ya kubadilisha hali au mazingira yaliyopo kwa majira yale. Bwana Yesu atusaidie sana. Na tamko la kwanza la kinabii lilitolewa na Mungu mwenyewe, na lilitoa kwa ajili ya majira yale na kwa ajili ya dakika ile, ili kuweza kubadilisha hali iliyokuwepo kwa majira yale. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukienda kusoma katika kile kitabu cha Mwanzo utaona pale kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, ikaenda ikaenda ikaenda, afu anasema Mungu akasema. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Mungu aliposema na iwe, lile lilikuwa ni tamko la kinabii, haukuwa unabii. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kwa nini ninasisitiza hapo? Ninataka ukipate kitu kimoja hapa. Lengo la somo hili ni kutaka kubadilisha hali zilizopo katika maisha yetu, ni kutaka kubadilisha hali iliyopo katika maisha yangu, ni kutaka kuifanya vile ambavyo itajialign kwenye mapenzi ya Mungu, itajialign, itajiweka kwenye mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na tutakapokuwa tukitoka mahali hapa, kusudio la somo hili ni kumtaka kila mmoja aanze kutamka matamko haya ya kinabii katika hali anazoziona, aanze kubadilisha mazingira anayoyaona yeye mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kwa namna iliyo ya ajabu sana, Wakristo tumekuwa tukiishi kwa unabii zaidi Kuliko kwa tamko la kinabii. Nasema kwa unabii namaanisha nini? Nikikaa nikifikiria kwa habari ya maisha yangu, ninaanza kutabiri kwa habari ya miaka 10, 20 mbeleni ijayo. Nasema namwamini Mungu, baada ya miaka 10 nitakuwa na kanisa kubwa sana mahali hapa la watu 3,000 na zaidi. Na Yesu atusaidie sana. Lakini siishi kwa kutumia tamko la kinabii la kutamka kitu kikawa sasa kile ninachokitaka kiwe sasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimesema tamko la kwanza la kinabii lilitolewa na Mungu mwenyewe. Utaenda kusoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo, utaona Mungu alivyokuwa akitamka na vitu vinakuwa. Akasema na iwe nuru, nuru ikawa. Akasema na kiwe hiki, kikawa kama alivyosema kwa wakati ule ule. Na kazi nyingine ya tamko la kinabii ni kumtambulisha Mungu katikati ya wanadamu. Linapotokea tamko la kinabii linabadilisha mazingira kwa ghafla. Alafu linapobadilisha yale mazingira kwa ghafla, linamfanya Mungu aliyetamkwa mahali pale aweze kutukuzwa na hao watu ambao wameona lile jambo likitendeka mahali pale. Na matamko ya kinabii ndiyo yanayotoa ushuhuda kwa watu, ndiyo yanayofanya vitu. Unasikia mtu amefanyiwa muujiza, kilichosababisha muujiza kutokea ni tamko la kinabii. Na tamko la kinabii ni amri. Linapotolewa halihitaji discussion. Nilishawahi kukufundisha hapa wakati fulani. Linapotolewa tamko la kinabii halihitaji maswali. Lenyewe kazi yake ni kutimiza kile kilichoamriwa. Linapotimiza kile kilichoamriwa, lengo lake ni huyu Mungu aliyeunganishwa na tamko hilo aweze kutukuzwa katikati ya watu, watu waweze kumtambua Mungu ambaye ametawala mahali hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kazi nyingine ya tamko la kinabii ni kuweza kumtambulisha mtumishi wa Mungu. Na ndio maana nakutaka na wewe uanze kuishi kwa kutamka matamko haya, kwa maana ya kwamba unapopita Mungu aweze kukutambulisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Unapopita mahali, unapoishi mahali, Mungu aweze kukutambulisha. Anakutambulishaje? Anakutambulisha kwa wewe kutamka kitu na watu wakakiona kimetokea iko kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu hatambulishwi kwa kilio chako, kwa masikitiko yako ya kunung'unika kwamba ninaonewa. Jamani, tazama ninavyoonewa, tazama watu wanavyonionea. Unakuwa unalalamika, unalalamika. Hayo mambo hayamtambulishi Mungu kwenye hilo eneo. Kinachomtambulisha Mungu ni tamko utakalolitoa juu ya hayo maonezi unayoyaona. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati fulani Elisha alipokuwa akizomewa na baadhi ya watu, akaamuru dubu watoke polini. Sasa dubu walikuwa ni umbali wa kilomita ngapi mimi sifahamu. Walikuja kwa spidi kali kiasi gani sifahamu. Lakini maandiko yanasema dubu wakaja kwa kasi, wakaingia mahali pale, wakaanza kuwararua wale watu waliokuwa wakimtania Elisha. Na watu wakajua ya kwamba huyu jamaa ni mtumishi wa Mungu kweli kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tamko la kinabii kazi yake ni kukutambulisha wewe. Kwa hiyo kama unajua umeokoka na Yesu Kristo yuko ndani yako, unao uhalali wa kutamka neno ambalo litamtambulisha Mungu, litakutambulisha na wewe katika hilo eneo ambalo unaishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kwa namna hiyo itatuondoa katika hali ya kinyonge. Naenda unakaa sehemu unasema mimi ni mdudu tu. Kama wewe ni mdudu, mimi sio mdudu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna yale mafundisho yaliyo dhaifu ya kinyonge. Unasema mimi ni nani bwana? Mimi ni mdudu tu. Yaani Mungu kakuumba kwa sura na kwa mfano wake, alafu unasema mimi ni mdudu tu. Kwa hiyo inamaanisha tafsiri yake na Mungu naye ni kama mdudu tu. Unategemea kuona Mungu akijitukuza kwenye hilo eneo? Mungu atasema mimi sio mdudu bwana, wewe endelea na biashara yako ya ududu. Lakini utakapotamka tamko la kinabii kwenye hilo eneo, watu watakapoona udhihirisho wa kile kitu ulichokitamka, ndipo watakaposema hakika huyu mtu ana sura na mfano wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Okay? Kumbuka msingi wa tamko hili ni kubadilisha hali iliyopo. Sasa hali iliyopo inaweza ikawa ni hali nzuri au ni hali mbaya. Inategemeana na unachokitaka kwenye hiyo hali iliyopo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukienda kusoma kwenye ile Marko sura ya 11 mstari ule wa 14. Taji mtu mmoja ambaye atakuwa yuko faster kidogo kutusomea hapo. Marko sura ile ya 11 mstari ule wa 14. Okay, utakutana na neno pale linasema Yesu Kristo alipoenda kwenye ule mti, alipoona mti umependeza, akaenda akataka ale matunda kwenye ule mti.
Alipokosa matunda, Yesu akaulani ule mti, akasema tangu sasa mtu asile matunda yako kamwe. Na aliposema vile, walipopita kesho yake wakakuta ule mti umekauka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ni kitu gani kinachojifunua hapa? Ni kwamba Yesu kabadilisha kutoka kwenye hali nzuri ya ule mti kaupeleka kwenye hali mbaya ya ule mti. Inategemeana na wewe unataka kusema nini kwenye hali iliyopo. Inaweza ikawa inatoka kwenye hali nzuri kwenda kwenye hali mbaya. Inaweza ikawa inatoka kwenye hali mbaya kwenda kwenye hali iliyo nzuri. Ukienda kusoma kwenye Wafalme wa Pili sura ile ya 7 na mstari ule wa kwanza. Ukisoma hiyo sura hapo utakutana na habari ya mtumishi wa Mungu Elisha wakati njaa imeingia katika Samaria. Maandiko matakatifu yanasemaje pa? Yes.
Maandiko yanasema, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana?
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kwenye Wafalme wa Pili sura ya 7 na mstari wa kwanza na wa pili tunaona tamko la kinabii linatokea kwa pande zote mbili. Inatokea kwa pande ya kwanza kubadilisha hali iliyokuwa ngumu na kuleta hali iliyokuwa nzuri au hali ya wepesi katika maisha ya watu. Na tamko hilo hilo la pili linageuka, linatamka hali iliyokuwa nzuri kwa yule mtu kulipeleka kuwa hali mbaya, yule akida aliyepingana na lile tamko ambalo mtumishi wa Mungu Elisha alisema. Bwana Yesu atusaidie sana. Tutaenda kujifunza kwa kindani zaidi kwenye hii mistari. Lakini hapa nataka ukipate hiki kitu kwamba linaweza likabadilisha hali mbaya kuwa nzuri au likabadilisha hali nzuri kuwa mbaya. Na ndio maana unapaswa kuchunga kile kitu unachokiongea. Bwana Yesu atusaidie sana. Na tuangalie kwa kifupi sana matokeo yanayoweza kutokea kutokana na tamko hili la kinabii. Ya kwanza tumesema kwa habari ya hali nzuri kuwa mbaya au mbaya kuwa nzuri. Lakini ninachotaka ukiangalie hapa kutoka kwenye hiyo Wafalme wa Pili sura ile ya 6, ukienda kusoma mstari wa 24 hadi wa 33. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 24 hadi wa 33 hatutasoma. Unakutana na habari ya hii njaa ambayo ilikuwa imetokea katika huu mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema mfalme alikuwa akitembea juu ya ukuta wa Samaria. Alipotembea akakutana na kesi ya wamama wawili, mama mmoja akiwa analia. Na mfalme alipokuwa akipita, yule mama akaanza kupiga kelele, akamwambia naomba unisaidie. Akahitaji msaada kutoka kwa mfalme. Mfalme akamwambia kama Mungu hajakusaidia mimi nitakusaidia nini? Lakini baadaye akataka kumsikia yule mama anasemaje. Alipomsikiliza yule mama, yule mama akamwambia kutokana na njaa ilivyokuwa kali. Maandiko yanasema ilikuwa ni njaa kali haijawahi kutokea. Watu walinunua mavi ya njiwa na kuyageuza kuwa chakula. Sasa huyu mama na mwenzake walipatana wakasema, tuchinje watoto wetu, tuwapike, tufanye chakula ili tule tusife njaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kuna kitu nataka ukione hapa. Kitu cha kwanza nachotaka ukione ni kwamba panapokosekana na tamko la kinabii, athari zinazoweza zikatokea kwenye maisha ya watu. Moja ya kitu kinachoweza kutokea ni njaa katika hiyo familia, njaa katika hilo eneo, au ukame uliopita kiwango katika hilo eneo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hapa mfalme aliposikiliza ile kesi, akakuta kwamba walishamchinja mtoto mmoja wakamla nyama. Wamemaliza kumla yule mtoto, njaa inaendelea kuuma. Walipatana wachinje mtoto wa mwenzake, mwenzake akakataa, mimi sichinji mtoto wangu. Kesi imeenda kwa mfalme kwamba tuchinje na mtoto wa huyu tuweze kula. Mfalme aliposikia ile habari akalia sana. Mfalme akavaa magunia, akaanza kuomboleza. Baadaye mfalme akakumbuka ya kwamba kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha. Huyu mtumishi wa Mungu ni nabii wa Mungu ambaye akitamka kitu kinakuwa kama alivyotamka.
Haioni hii hali ya ukame iliyokaa katika Samaria, alafu yeye ametulia akiendelea kuhudumiwa na wazee wa kanisa na mashemasi na watu mbalimbali wakiendelea kumhudumia, wakimwona jinsi akiendelea kula chakula na kujinenepesha katika hilo eneo. Mfalme akasema, huyu Elisha mahali popote alipo nakitaka kichwa chake. Sasa kwa nini mfalme anasema namna hii? Kwa sababu mfalme alikuja kugundua ya kwamba pakitolewa tamko la kinabii lina uwezo wa kubadilisha hali hii tulionayo, likatoka kwenye ukame, likatuachilia chakula na tukaishi tukiwa na amani. Lakini yule aliyetakiwa kutamka amejisahau, anakula bata. Umepata kabukuteni kako, umetulia, umesahau hadi maombi ya kufunga. Umeagiza chips yai hapo na soda Pepsi baridi, wakati ilikuwa ni ratiba ya kufunga. Na ghafla ukame unatokea sehemu ndani ya kanisa. Ghafla mtu ambaye alitakiwa akutane na maombi ambayo ungeomba siku ile anaanza kupita kwenye mazingira magumu. Mfalme akatangaza akasema, atumwe mtu haraka aende kwa Elisha, nataka kichwa chake, kwa sababu hajasimama kwenye nafasi yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa alipotuma mtu Elisha, kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, maandiko yanasema akamuona yule mtu aliyetumwa na mfalme akija kwa kasi ili kuweza kumdhuru Elisha. Kumbe naye akawa anaogopa Bwana. Kisoma ile story inasemaje? Akawaambia, hebu fungeni milango haraka, kuna jamaa anakuja huko anataka kupita na kichwa changu. Bwana Yesu atusaidie sana. Elisha akawaambia watu fungeni milango. Wakati wanaanza kuifunga milango, ghafla jamaa kashafika. Namaanisha Elisha aliogopa, alijua huyu jamaa kweli mamlaka alionayo ana uwezo wa kuondoka na kichwa changu. Sasa kitu unachotaka ukione hapa ni nini? Athari ya kwanza ya kushindwa kutoa tamko la kinabii la kubadilisha hali iliyopo kwenye maeneo, cha kwanza kinawatafuna watu wa nyumba yako au watu wa mji wako. Lakini cha pili, hakitakuacha wewe salama. Kama vile ambavyo kinawala watu wanaozunguka eneo lilopo, watu wa familia yako, watu wa kanisa lako, ndivyo kitakavyokula na wewe. Kama alichinjwa mtoto wa mtu wakala nyama, ndivyo kichwa cha Elisha kilivyotakiwa kuondoka. Elisha akawahi akamwambia, fungeni mlango, huyo jamaa ataondoka na kichwa changu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ni neema ya Mungu. Mungu alimuonyesha Elisha kwamba anakuja huyo jamaa, anakuja kwa kasi kwenye nyumba yako. Na Mungu ndivyo anavyosema kwetu siku hii ya leo, ya kwamba tumekaa katika nyumba ya Mungu, tumekaa katika utumishi, tunasema tumeokoka, sisi ni watu wa Mungu, lakini tunaona kuna uharibifu unatokea. Unatokea kanisani, unatokea kwenye familia yako, unatokea kwa jirani yako, unatokea kwa ndugu yako. Badala ya kutamka neno la kubadilisha ile hali, umekaa tena ndo unaanza kumsimanga yule mtu. Sasa Mungu anasema iko miguu ya mtu anayekata vichwa inakuja katika nyumba yako. Ole wako kama hautaweza kusikia hii sauti. Kama ulizani ya kwamba watakata kichwa cha watu wengine, watakula watoto wao wenyewe, alafu kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu utabaki salama kwenye chumba chako ukiwa umejifungia, uwe una uhakika mauti iliyompata mtoto wa yule mama iko mlangoni na kuja kwenye nyumba ya kwako. Makatarabashekete riko siamandarabakosi raisa mashekete marobosakata rima shakata. Mungu ananikumbusha wakati ninaomba usiku, nikasikia sauti ya mtu, mama mmoja akiniita kwa jina, mchungaji, mchungaji, mchungaji. Nikakaa natamani kusikiliza anasema nini, lakini mpaka namaliza maombi sijasikia anasema nini. Maisha kata rimo sekete. In the mighty name of Jesus, nabadilisha kila hali iliyo mbaya kwake, natamka kuwa hali iliyo njema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Rika shakata mando roboseke. Mungu, umesikia kilio cha mama yule. Yamkini kuna kitu tayari kimeharibiwa katika maisha yake. Mama yule alilia, Bwana wangu, alilia kwa uchungu ya kwamba nimeshakula mtoto wangu na hakuna hali inayobadilika. Raisa kata rima siakata repo seta rando robosaita rimo shekete rimo saita. Turehemu watoto wako, turehemu kanisa lako, turehemu watu wako Bwana, turehemu Mungu wetu. Mungu, umesikia kilio chake. Naam, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninabadilisha kilio chake, ninabadilisha huzuni yake, ninatamka faraja, ninatamka amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Maisabo shekete rima shakata rianta bakos. Yule mfalme hakuelewa wakati yule mama analia na kumwambia nisaidie mfalme. Maitaba shekete. Mfalme akasema kama Mungu hajakusaidia mimi nitakusaidia. Lakini kumbe alikuwa haja pay attention kusikiliza sauti ya yule mama. Ni nini kinachomfanya yule mama alie? Alipoweza kusogea na kumsikiliza, nikusaidie nini? Yule mama akaanza kulia na kumwambia tumeshakula mtoto kwa sababu ya njaa iliyoingia. Na kumbe uko Elisha, yuko mtu anasema ameokoka, amekaa mahali fulani, hajasimama katika zamu yake. Na kuambia miguu ya watu wanaokata vichwa iko katika malango yako, kama utasimama katika nafasi yako. Mara shekete maisakata. Haleluya, haleluya.
Riso, rika, roko, risiko, ra, resita, riso, roko, risiko, rita, riro, risita, rako, risi.
Mungu anatutaka tusimame katika zamu yetu na kuanza kubadilisha hali ambazo zinatuzunguka. Anatutegemea sisi kuweza kuachilia amani katika mioyo ya watu na sio kuachilia mabaya kwa watu. Anatutegemea sisi kuanza kubadilisha hali zilizo ngumu. Anakutegemea wewe. Usijidharau kwamba mimi nimeokoka tu, mimi ninathamini Mkristo tu. Hapana, kipo kitu cha kimungu ndani yako. Una uwezo wa kutamka na ikawa. Una uwezo wa kuanza kubadilisha hali katika familia yako. Una uwezo wa kuanza kubadilisha mambo katika jamii inayokuzunguka. Mungu anatusubiri. Na kazi nyingine ya tamko la kinabii, kazi nyingine ya tamko la kinabii nasema ni kutengeneza msukumo wa ndani katika mioyo ya watu ambao walionekana kuwa ni dhaifu, Mungu aweze kuwatumia wao kutimiza ule unabii ulioweza kutolewa ili Mungu aweze kujitukuza kwao. Anatengeneza msukumo wa ndani ya mtu ambaye alionekana kuwa ni dhaifu, alionekana kuwa hawezi, ametengwa. Mungu anatumia lile tamko la kinabii, analipeleka kwa mtu yule aliyekuwa ni dhaifu, mtu yule aliyeonekana kuwa hafai na amekataliwa. Anaenda anaweka msukumo ndani ya huyu mtu. Msukumo wa nini? Anaweka msukumo wa huyu mtu kufanyia kazi lile tamko. Elisha alipotamka hili tamko ya kwamba kesho majira kama haya chakula kitapatikana katika lango la Samaria, Mungu alienda kuzungumza na wale wakoma pasipo Elisha kujua ni nani atakayetumika. Hapakuwa na discussion kati ya Elisha na Mungu. Mungu hakumwonyesha Elisha ya kwamba watatoka wapi watu watakaoleta chakula hapo Samaria. Lakini alichokifanya Mungu ni kitu gani? Mungu akaheshimu maneno yaliyotokea kwenye kinywa cha mtumishi wake Elisha. Akasema hili ni tamko la kinabii limetokea na ni lazima liweze kutimizwa ili Mungu niweze kutukuzwa katikati ya hawa watu wa Samaria. Kilichotokea ni nini? Mungu akaweka msukumo ndani ya watu dhaifu, wale wenye ukoma wanne waliotengwa na jamii yao, wakawekwa nje ya mji, kana kwamba wao kama kwanza kufa wataanza kufa wao, maana hawawezi kulima, hawana mtu wa kuwapelekea chakula, hawana msaada kutoka mahali popote. Mungu akatumia neno lile lililotolewa na Elisha la kubadilisha ile hali ya Samaria. Akasema kwa neno hili ninaenda kujitwalia utukufu. Akaanza kuweka msukumo ndani ya wale wakoma. Anawaambia twendeni, nendeni kwenye kambi ya adui, nendeni kwenye kambi ya adui. Akaanza kuweka msukumo, wakaanza kujadiliana wao kwa wao, wakaanza kujadiliana, baada ya kujadiliana wakasema tuchukue hatua, twende kwenye kambi ya adui. Akituweka hai sawa, wakituangamiza ni sawa, lakini sisi tuchukue hatua, twende kwenye kambi ya adui. Watu wale wakaanza kutembea. Maandiko matakatifu yanasema kwa kadri walivyochukua hatua ya kwanza kwenda kwenye kambi ya adui kufuata kutimiza lile tamko la kinabii lililotolewa na Elisha, Mungu akaanza kushikizisha kishindo kwenye kambi ya adui. Hatua zilionekana kuwa ni ndogo na dhaifu, lakini kwenye kambi ya adui Tokea. Watu wakaanza kutetemeka, wakasema kuna jeshi kubwa ambalo watu hawa wamelikodi limekuja ili kutuvamia. Wakaacha chakula, wakaacha na kila kitu, wakakimbia, wakaiacha ile kambi. Wakoma wale walipoingia kwenye ule mji, wakaangalia, wakaona chakula kimejaa tele, wakasema ni nini kimetokea mahali hapa? Ni nini kilichotokea? Wakasema hakika kuna jambo la kimungu limetokea. Tukisema tule peke yetu hatutakuwa tumetenda mema, maana jambo hili lina mkono wa Mungu ndani yake. Wakanyanyuka wakaingia Samaria. Watu waliotengwa mjini ndio watu waliokuwa wa kwanza kupeleka habari njema iliyotoka kwenye tamko la kinabii. Wakaingia Samaria, wanawaambia sikieni nyie watu wa Samaria. Watu wanawaambia nyie ni najisi, ninyi mmeshatengwa, ninyi mna ukoma, hamwezi kuchangamana nasi. Wanawaambia kilichotuleta sio habari ya kuchangamana naye, tumeleta habari njema, tayari chakula kimepatikana, twendeni twende tukale, twendeni tukachote chakula. Mungu ametenda jambo jipya katikati yetu. Lakini chanzo chake ni nini? Ni tamko alilolitoa Elisha nabii wa Bwana. Akaachilia tamko la kubadilisha hali iliyopo, na Mungu pasipo kuangalia namtumia nani, akaanza kutafuta aliye dhaifu, akasema kupitia huyu nitajitukuza kwake, akaweka msukumo ndani yake. Ndivyo Mungu anavyoachilia msukumo ndani yako kwa habari ya mambo unayoyaona. Wakati mwingine unawaza, unasema nitaweza kweli neno hili? Ni mimi kweli ambaye Mungu unanipa hii picha? Ni mimi kweli Mungu ambaye umeniita kweli? Na kaulokole kangu kalivyo dhaifu haka, na jinsi nilivyochoka na kulegea, ni mimi Mungu umenipa huu mzigo? Wakati unawaza hivyo, hiyo ndio sauti ya Mungu juu yako, inakuja kutimiza tamko la kinabii ambalo Mungu ameliachilia kupitia madhabahu yake, ya kwamba yeyote atakayeingia katika nyumba ya Bwana, atakapopiga kelele mbele zako Mungu, Mungu kamsikie na kujibu maombi yake. Mungu kabadilishe hali aliyo nayo. Maisha ni tamko la kinabii. Unaweza kuona ni kama mchungaji amekuja ametamka kitu, anasema Mungu, watu wako watakapoingia katika nyumba yako wakilia na kuomba, Bwana uwasikie, Bwana uwajibu, Bwana uwatendee. Mwache tu mama, mwache tu, uwe na amani, mwache. Yes, mwache Mungu ulimguse mtu huyo, usikie maombi yake. Alafu mchungaji, nikaondoka nikaenda nyumbani. Wewe ukadhani ya kwamba ni mchungaji tu kaongea, ukadhani ya kwamba ni kale kabwana mdogo kametamka. Na kuambia iko nguvu ya Mungu inamtafuta mtu yule aliye mnyonge na dhaifu, ili Mungu aweke msukumo ndani yake wa kumtoa mahali alipokwama na kumpeleka mahali Mungu alikokusudia. Repa siakata remo shekete rima siakata maitopo shekete rima siakata. Na mimi nakwambia siku ya leo, ufungue moyo wako, muamini Mungu, muamini Mungu, muamini Mungu ya kuwa yuko ndani yako na anakutaka uanze kutamka mambo ya kubadilisha hali unazoziona. No matter zimekaa vibaya kiasi gani, haijalishi zimeharibika kwa namna gani. Mungu akamwambia Hezekia, unaona nini juu ya haya mambo? Akamwambia naona bonde la mifupa mikavu. Mungu anamwambia Hezekia, je, wadhani mifupa hii yaweza kuishi? Hezekia anamwambia mimi sijui Bwana wangu, wewe ndio unayejua. Mungu anamwambia Hezekia, achilia neno la kinabii, toa tamko la kubadilisha hali unayoiona. Maisomoshakata resakata rimoshekete riakata rimoshekete. Mungu anakuambia siku ya leo, tamka neno la kinabii juu ya hali unayoiona. Acha kulalamika, malalamiko hayatakuvusha, uchungu hautakuvusha, masengenyo hayatakuvusha. Kitakachokuvusha ni tamko, ni tamko, ni tamko la kinabii ndilo litakalokuvusha mahali ulipo. Rapashekete rima shanda rabakos. Yesu astahili heshima tukufu. Yesu astahili heshima na Yesu astahili heshima.
Mungu yuko mahali hapa, yuko tayari kusikia unatamka nini, yuko tayari kuona unatamka nini, yuko tayari kuona ukisema na hali ambayo unaiona kuwa ni ngumu. Yuko tayari, na Mungu anakutazamisha, anasema unaona nini? Unaona nini Hezekia? Akasema ninaona mifupa mikavu, ninaona mifupa mikavu. Akamwambia tamka neno juu ya hiyo mifupa. Mtumishi wa Mungu akatamka. Ndivyo Mungu anavyotaka kwako, ukatamke neno. Na kumbuka nimekuambia, usipotamka, iko miguu ya watu wanaokata vichwa, walivyokata vichwa vya wengine wakakata kichwa cha kwako. Acha kukaa na kuwalaumu, acha kukaa na kusengenya, acha kukaa na kulaani. Nyanyuka kwa zamu yako, anza kutamka tamko la kubadilisha hiyo hali. Rebo shakata mantoroboseke rimandorobo shakata rebo sakata mantorobosaita. Bwana Mungu wangu, uliponiita Bwana, uliniambia wewe ni Joshua, wewe ndio utakayewarithisha watu hawa ile nchi ya ahadi ambayo niliwaahidia. Wewe ndio utakayewaketisha mahali ambapo nilimwahidi Ibrahim ya kwamba watoto wako watachukuliwa utumwani miaka 400, na baada ya hapo watarudi kwenye nchi hii, wataketi katika nchi yao. Mungu, katika jina la Yesu, the same oil ambayo ilikuwa juu ya Joshua, the same anointing, Bwana umeiachilia juu yangu, nami Bwana ninakutukuza, nami Bwana ninakushangilia. Namna kwa jina la Yesu Kristo ninaziteka silaha zangu, ninaziteka silaha zangu, ninalibeba jina lako Yesu, ninaliinua jina lako juu ya watu hawa katika jina lenye uweza la Yesu Kristo. Ninatamka kila hali iliyo ngumu kwao ikabadilike na kuwa hali iliyo nyepesi, kila hali ya huzuni ikatoweshwe na kuwa hali iliyo ya furaha katika jina la Yesu Kristo. Ninafuta misiba na huzuni kwao. Rasakata remo shakata mantoroboseke rimo shandorobokori abasaita raitokori abashekete rimandoroboshakata rikosiandarabakosia rimo shekete maitorobosakata. Mungu wangu, ketia mahali pa juu, wazijua nyumba tunazotoka Bwana, wayajua maisha tunayoishi Mungu wetu. Wakati mwingine akili zetu zimefika mwisho, yako mambo ambayo tumeomba kwa muda mrefu, na yamkini Bwana tumekata tamaa na tukanena kwa upumbavu. Nimo kata yanda na masaiko, mimi ni mmoja wao Bwana, ni rehemu mtumwa wako, ni rehemu mtumishi wako, lakini leo nimetambua iliyo kweli yako, nasimama katika zamu yangu kinyume na mamlaka zote, kinyume na falme na kila usultani na kila roho za uharibifu juu ya kanisa lako, katika jina la Yesu Kristo ninazifungia mlango. Bwana amewaona, hamtaingia katika malango yangu, hamtaingia katika mji wangu. Bwana wa majeshi amewaona, nami ninarudisha kwa jina la Yesu. Hamtaleta uharibifu juu yangu, hamtaleta uharibifu juu ya kanisa, katika jina la Yesu. Kila hali ya ukame katika uchumi, Bwana wangu, ninaibadilisha. Remo sakata mantoroboseke riko sia mandoroboshaka. Wewe Bwana uliyenibadilisha mimi rakamasia katali rimo kariamashekete, sikustahili hata kuwepo hapa siku ya leo, sikustahili kuwa na heshima ulionipa Bwana, uliyeniinua kutoka mavumbini ukanipandisha ukaniweka mahali palipo na stahili, katika jina la Yesu. Mwinue na mtu huyu Bwana wangu, mwinue na mtu huyu Jehova Nisi, mwinue na mtu huyu Jehova Jire, mwinue na mtu huyu Bwana wangu, mwinue na mtu huyu Jehova. Amekata tamaa, nafsi yake imeinama, ameumizwa na mengi. Bwana mwinue tena, Yesu mwinue tena, Bwana mwinue tena, rudisha karama yake, rudisha utumishi wake.